La mtu mmoja. Najiamini katika hilo. Haleluya. Wenda uje kuomba au usije, mimi hainisumbui. Mimi nitaomba pale. Lakini nakusaidia wewe uliyekaa mbele yangu. Wewe umeamua kutembea na huduma ya neno la neema au umeamua kutembea na huduma nyingine ambayo kwako inakufurahisha, iingize tu. Kama unataka kupata kile kilichokusudiwa, lazima upoteze umimi, lazima upoteze kiburi, lazima upoteze cheo. Hata kama una fedha namna gani, lazima uache fedha yako, kwa sababu fedha huwa haileti hatima. Oh, naongea na mtu eh? Fedha huwa haizai hatima. Kama ingekuwa inazaa hatima, jamani, hakuna watu wangehitajika. Sababu fedha singekuwa inafanya kila kitu, lakini fedha inafanya kila kitu. Unaweza ukawa nayo lakini isifanye kila kitu, bado itahitaji mwanadamu afanye. Unataka kuniambia unaweza ukalaza fedha hapa chini ukalala juu yake ukasema wewe ni godoro? Si utahitaji godoro? Godoro limetengenezwa na nani? Sasa je, unajua kuna viburi vya kipuuzi na vya kijinga, mtu kujifanya anajua sana. Sawa, sisi tutakuangalia kwa pale. Tumeanza mwaka mapema. Chagua. Haleluya. Amua nani unataka kumsikiliza. Ruthi aliamua kumsikiliza Naomi. Sio kwamba Naomi alikuwa malaika. Kuna vitu sometimes vilikuwa vinakera, lakini Ruthi aliamua nitasikiliza, kwa sababu ndani yake nimemwona Mungu. Haleluya. Na mwana anayesikiliza, kule kwetu kuna msemo unasema hivi, mtoto anayesikiliza hula asichokiona. Anamaanisha nini? Hupewa vile ambavyo hastahili kupewa, lakini kwa sababu ya ile neema yake ya utii, unajikuta tu unatoa hata ulivyovificha mbali, unamsogezea, kula mwanangu, kula mwanangu. Na rohoni viko hivyo. Wewe uko busy, hewala, tutaonana pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Nimesema lazima ujifunze kutulia chini yake. Lazima uamue kuisikia sauti yake. Lazima uamue kuongozwa na sio kiburi. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nyumbani nafua. Kila ilikuwa siku ya Jumamosi, nikasema leo nafua. Nimetoa nguo zangu nyingi wakati nafanya biashara, nimeweka hapo nje nafua. Alafu ghafla ikapigwa simu. Ilipopigwa simu niliambiwa hivi, nakutaka uende mahali fulani ukafanye ABCD, alafu nirudishie majibu. Nilikuwa nimefua nguo sijui mbili, nikaanika kwenye kamba, nikaingia ndani, nikaambia mume wangu nimetumwa. Sasa unajua wababa hawakubaliki haraka. Hata kuingiliaje? Una ratiba yako. Nikamwambia acha nitii. Nikafanya nilichopaswa kufanya. Niliacha nguo hapo, na ilikuwa siku ya Jumamosi. Niliacha nguo hapo rundo, nikaenda huko ambapo niliambiwa niende Tandale uzuri. Nikaenda Tandale uzuri, nikaenda kuongea huyo ambaye nilitumwa kwake. Baada ya wiki moja yule nilitumwa kwake akafariki. Imagine ningesema nguo zangu ni za muhimu. Unaweza kuelewa? Kwa hiyo kusikia sauti kunaumiza saa nyingine. Sijasema kwamba nitakupigia simu kesho asubuhi saa 12 uje kwangu. Haleluya. Haleluya. Mtu wa pili, mtu wa kwanza ni Ruthi, mtu wa pili ni Timotheo. Timotheo mtoto wa Paulo, mtumwa wa Mungu Paulo. Kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 4 anasema, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu taraja letu, Kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako, na rehema na amani zitokazo kwa Bwana, kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Mstari wa 3 nasema, kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine.
Mstari wa 4.
Mstari wa 8 nasema, wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo, ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani. Basi ufanye hivyo, basi ufanye hivyo.
Haleluya. Huyu ni mtoto wa imani wa mtumishi wa Mungu Paulo. Aliona kitu ambacho Paulo amebebeshwa. Aliona jinsi ambavyo Paulo anasafa kwenye mambo ya kimungu, akaamua kumfuata. Ukisoma kule chini anamwambia, ninaiona imani iliyokuwemo ndani ya bibi yako, leo ninaiona kwako. Na kwa sababu ya hiyo imani, Paulo anamwachilia Timotheo kama mtendakazi aliyemteua asimamie baadhi ya majukumu makubwa na magumu ambayo Paulo alikuwa hayafanya, lakini kwa sababu yuko gerezani hawezi kufanya. Kwa hiyo anamtuma mtu, nenda kama mimi. Anaachilia upako, anaachilia nguvu, tembea kama mimi, kemea, karipia kama mimi nilivyokuwa nakaripia. Lakini kwa sababu gani? Aliona huyu amekubali kufuata kusudi na atalitumikia kusudi na atakaa kwenye kusudi. Kuna watu ambao hata tunaogopa kuwatuma. Ukimtuma haendi kama wewe, anaenda kama yeye. Hivyo tu Mungu, hivi kwa nini tu hatuna hata discipline za kawaida? Umetumwa na neno la neema, ukifika introduce neno la neema mahali ulikotumwa, kwa sababu wewe peke yako huwezi enda huko. Lakini wengine ukifika huko ndio anajenga urafiki, anachukua na namba za simu. Ni mbaya, inaua kitu cha kimungu ndani yako. Hakuna haja ya kuja kanisani unaanza kutafuta namba za simu za watu. Acha tukuamini, tukusogeze kwa watu. Haleluya. Acha tukuamini, tukupeleke kwa watu. Tukikupeleka kwa watu, una kibali chetu. Hautakatalika kwa hao watu, watakusikiliza kama wanavyotusikiliza sisi. Na ndio maana wengine mmedharaulika, wengine mmechoshwa, mmechokwa. Kwa nini watu wasema, ah, yule mpigaji bwana? Jaribu kufikiri. Kuna kipindi nilimtuma binti yangu moja, nikamwambia naenda kwenye duka fulani, mimi niko busy, kanichukulie mzigo wangu hapo. Kuna mzigo ambao niliitiwa mahali fulani. Nikamwambia binti yangu siwezi kuja, nitamtuma mtu. Nikamtuma huyo mtu akaenda. Alipofika, alipopewa mzigo wangu hapo hapo mezani, akaufungua kuuangalia. Unashangaa? Unashangaa nini? Akaufungua kuuangalia. Alipofungua kuangalia, na yeye akasema, naomba mnipe na mimi hii hapa, afu mimi nitalipa kwa muda wangu. Hiyo ilikuja kunigharimu kulipa mimi tena baada ya miezi 6, kwa sababu sikujua kama binti yangu naye amefanya hivyo hivyo. Unaweza kunielewa? Nimesema hivi, ambatana na mtu kama kuna kusudi. Huyo mtu hakukuwa na kusudi la yeye kuambatana na mimi, na nilimtuma tu trial, hebu ngoja nimjaribu. Unajua unaweza kujaribiwa mtumishi wa Mungu uchazi kwa 50,000 tu. Nichukulie kwa epi 50,000 yangu hapo, afu niletee. Wewe unachukua afu unaingia chaka. Sema 50 ameingia chaka. 500,000, milioni. Au unafikiri hawamo? Wamo. Lakini Timotheo aliaminiwa kwa mambo makubwa na alikubali kukaa chini ya mtumishi wa Mungu. Alionywa, alifundishwa. Sio kwamba hakuna mahali walipita. Soma kule nyuma utagundua kwamba kuna mahali pia kulikuwa kuna michanganyo mingi, lakini Timotheo aling'ang'ana, alikaa hapo, alishikilia ili nini? Ajifunze kutoboa. Leo tunamsoma Timotheo ni kwa sababu alivumilia makwenzi, alivumilia vifinyo, alivumilia kusemwa. Wewe tukikusemesha hapa dakika 5 tu sasa, kwani kanisa ni hilo tu? Cha, mbona yamejaa mbele huko Kinyerezi kibao? Sawa, hama.
Ukigundua kwamba hatuna mwendano katika kusudi, si usogee tu. Yaani ninatamani watu wengi hapa, lakini ninatamani watu ambao tutaendana kikusudi. Nitakuchonga, utanichonga. Sio lazima mimi nikutangazie uje kanisani. Jua wajibu wako. Haleluya. Haleluya. Na mtu mwingine anaingia getini anaanza, mama yupo? Wewe umekuja kumtafuta mama hapa? Naongea na mtu. Haleluya. Mama akiwepo ndo anatembea kwa nidhamu. Hiyo nidhamu ya woga. Kwanza hiyo ya watoto wachanga tuachie kule nje. Sisi wana wa neno la neema hatuishi hivyo. Sisi tuko huru ndani ya Kristo Yesu na tunajua kila mtu katika nafasi yake. Lakini ukiingia pale unaanza kuuliza mtumishi yuko ndani? Kwa hiyo ndio utakaa humu ndani kwa nidhamu. Kama mtumishi hayumo, basi wewe kazi yako ni kukaa juu ya vichwa vya wenzio. Utufai kwenye kusudi. Ufai. Kusudi linamfanya kila mmoja anakuwa na nidhamu kwa mwenzie. Kila mmoja anamheshimu mwenzie, haijalishi mdogo au mkubwa. Kila mmoja anamwona mwenzie, huyu ni mtumishi wa Mungu. Pasipo huyu mimi siwezi kukamilika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mwangalie mwenzio, mwambie upo. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya. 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 Upo hapa? Upo? Umenielewa unachosema? Sasa jaribu kuangalia wale watu wako ulionao wale na kusudi ulilobeba. Watazame tu kwa jicho la rohoni. Amen. Waangalie tu kwa jicho la rohoni wale watu ulionao na kusudi ulilobeba, wale watu ambao mnafanya nao kazi kila siku asubuhi lazima mkutane, na wito ulionao ndani. Unaona mnaenda sawa? Haleluya. Lakini namba tatu, kuna watu waliosogea kwenye kusudi sahihi lakini wakapata madhara badala ya faida. Nataka nikuonyeshe madhara ya kuambatana na mtu mwenye kusudi alafu wewe lile kusudi likakupiga. Kusudi ni zuri utakapolitambua, na ukilitambua utakapofanya hizi procedure sita ambazo nimekuonyesha hapa: kukaa, kutii, kunyenyekea, kusikiliza, kuongozwa, kutambua sauti. Ukishindwa kutambua sauti, kusudi lina kawaida ya kukugeukia na kukupiga. Haupigani na aliyebeba kusudi, unapigana na aliyempa kusudi. Na aliyempa kusudi yeye ndio anayejua vipimo vya mapigo yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwanza aliyepigwa na kusudi anaitwa Gehazi. Huyu hata nisipokuhadithia, si unamjua? Wafalme wa Pili mlango wa 5. Ukisoma mlango wa 5 wote, lakini mimi nataka tusome mstari wa 20 na 27. Lakini ukisoma mlango wa 5 wote utaona jinsi ambavyo Gehazi aliua kizazi cha kusudi, amini kizazi cha kinabii, kwa sababu tu utaona jinsi ambavyo Gehazi aliua kizazi cha kinabii kwa sababu moja au A, roho ya mazoea; mbili, kutokutii; tatu, roho ya uongo; na nne, roho ya tamaa. Gehazi aliua kizazi cha kinabii. Elisha aliheshimu mafuta ya mtumishi wa Mungu Eliya. Na tunajua kabisa Elisha alipoona kitu ambacho Mungu amemuitia Eliya, Bible inasema Elisha alikuwa na jozi 12 za ng'ombe. Alipokuja kutupiwa vazi, hebu ona, Alimwambia hivi Eliya, nenda kamtie fulani mafuta awe mfalme, mtie mafuta fulani awe mwamuzi, lakini mtie mafuta fulani awe nabii badala yako. Eliya alichokitakiwa kufanya ni kuja kumtia mafuta ya kinabii, lakini yule mwanamume alipofika hakumtia mafuta. Alifanyaje? Alichukua koti lake akamtupia, alafu akaenda. Hiyo ndio wito huo. Yaani huo ndio wito. Hauambii kwamba unaitwa kwa ajili ya kusudi hili. Unarushiwa tu kitambaa. Unarushiwa tu vazi. Elisha alipogundua kwamba huyu ni yule nabii ambaye watu wote wanamsikiliza, siwezi kumwacha. Ndani yake huyu kuna kusudi, ndani yake huyu kuna hatima iliyo njema. Biblia inasema Elisha alirudi, akachinja nyama, akatokosa, akafanya sherehe, akawalisha watu wa kijijini, akaachana nao. Alafu akarudi. Bible inasema hivi, Elisha aliitwa Elisha mtia maji mikono kwa nabii. Hiyo ndio ilikuwa AKA yake. Kazi yake ilikuwa tu ni moja. Mtumishi wa Mungu anapotaka kunawa mikono, anamimina maji. Hilo tu ndilo alilokuwa analifanya. Akitaka kunawa mikono, anamimina maji. Hakuna kazi nyingine. Mtu aliyekuwa tajiri ana jonzi 12 za ng'ombe, ameacha, amekuja kusafisha mikono. Unaweza kuona unyenyekevu na utii. Alafu sasa anamtia maji mikono nabii ambaye ni jitu ambalo halikwambii siri za kinabii, halikwambii namna linaomba, halisemi saa linasoma neno. Yaani jamaa yuko tu, lakini jamaa yuko pale tu anatia maji mikono. Nini kutende hivyo binti yangu? Si kesho tu utarudi kwa kina Kiarusi. Lakini Elisha alisema kwa sababu ya Mungu wake simwachi, nitakaa hapa. Vikatishavyo tamaa kwenye kusudi ni vingi, vinavunja moyo, wakati mwingine vinakudharaulisha, lakini ukijua kilichokuunganisha kwenye hilo kusudi, ukijua kinachokufanya ukae kwenye hilo kusudi, unajiambia tu, nitageuka staili nyingine. Amenisaidia, nitageuka staili nyingine kwa wakati huu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayepata. Hata Waswahili wana msemo jamani, wanasema mtaka cha uvunguni. Wewe unataka cha uvunguni afu umesimama kama mlingoti? Simama. Unataka cha mvunguni? Inama. Na uvungu unategemea ni mvungu wa staili ipi? Maana mauvungu siku hizi yako mengi. Kuna mengine ni yale sijui mnaita mafobedi, yamefunika mpaka chini, hauoni kule mvunguni. Unachotakiwa sukuma kitanda au binua uone kule chini kuna nini. Sasa ukijiambia oh, kitanda hichi sawa, kaa hapo kwenye stuli utapata unavyovitaka. Lakini haya yote Elisha aliyajua na akajiambia, we hapa uondoki mpaka umeniachia, kwa sababu usiponiachia kule nina hasara tayari, ng'ombe zangu kule zimekufa. Jamani, jozi 12 ni ngapi? Si ni 12 mara 12, si ndio? Tunapata ngapi? 140? Eh? Waliosoma hesabu, haleluya, wote wameondoka, haleluya. Ameuza, hana mahali pa kurudia. Elisha anataka kutuambia hivi, nikimesa kumtumikia Eliya, maisha yangu yamegota hapa, sina mahali pa kwenda, kusudi limeharibika. Ndio maana yule jamaa alipoambiwa na wana manabii, oya, unajua kwamba jioni ya leo jamaa yako anaondoka. Sasa nyie nyamazeni bana, mimi najua, msinizingue. Anatembea anatembea, unajua kwamba jamaa yako anaondoka. Tulieni, mimi niko naye huyu mpaka kieleweke, kwa sababu ndani yake kuna kitu changu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eliya anafika mahali anamwambia Elisha, baki hapa. Elisha anasema kama Mungu wako aishivyo, Sitakuacha. Sasa yule jamaa akamwambia, kama huniachi, niambie unachokitaka nikufanyie. Ona Elisha anachoomba, anasema hivi, nataka upako wako mara. Alafu Eliya mwenyewe anasema hivi, umesemaje? Eti unataka nini? Unafikiri wa mchezo huu? Unafikiri unapatikana kirahisi tu? Ulaya yako uamke mimi nikupe tu. Unajua nimeupata mimi wewe. Unataka kufanana na mimi wewe? Huwezi kuvaa kiatu ninachovaa mimi wewe. Elisha anajiambia no, hata kama hakiwezekani nitaburuta. Wewe niachie tu hicho kiatu. Jamaa anamwambia basi ukiona nikiwa naondoka. Yaani wewe hakikisha jicho lako ufumbi. Sasa jamani, yule jamaa alikuwa anaingia washroom. Akitwaliwa kule chooni. Na choo kilikuwa kinafungwa milango jamani. Nyie hamjawahi kufikiri eh? Yule jamaa alikuwa na faragha kwa sababu alikuwa ni nabii wa taifa. Alikuwa na faragha zake. Hebu jaribu kufikiri Elisha alikuwa anakaa mkao gani kuhakikisha jamaa yupo. Yaani huyu jamaa hata kama ameenda chooni, nasikia uwepo wake yupo. Kuna kitu ili ukipate lazima ulipe gharama. Ili upate mtu atakayelikuna kusudi lako na kulifanya litokee, kuna gharama lazima ulipe. Lazima uamue kutoka kwenye level ya ukawaida uingie kwenye level ya juu. Haleluya, haleluya. Sasa huyu jamaa akaachiwa kile kitu kwa bahati nzuri, tuseme bahati nzuri, akaachiwa. Na kilichomfanya ajue ameachiwa ni aliporudi kwenye ule mto tena, alafu akasema yuko wapi Mungu wa Eliya? Na Mungu wa Eliya akatokea. Alipotokea huku sasa, alikuwa na mtu anaitwa Gehazi. Huyu ndio alikuwa muosha mikono wake. Na yeye sasa Eliya ameshaondoka, sasa na mimi ninamuosha mikono. Haleluya. Eliya ameenda, lakini na mimi ninamuosha. Watu wengine mnataka kukaa hapa neno la neema na nyie muwe mnawaosha mikono. Poleni, hatujaondoka bado. Tukiondoka ndio mtakuwa na waosha mikono. Poleni sana. Endeleeni kunyenyekea tu. Haleluya. Sasa Gehazi, Elisha alipokuwa anataka kumwachia, kwa sababu ya roho iliyokuwa ndani ya Gehazi ya kuzoelea mafuta. Kumbuka huyu ndiye aliwaona Washami walipokuja na macho yake akafumbuliwa akawaona jeshi la malaika, aliona, si ndio? Huyu ndiye alimuona Naamani alipokuja na ukoma na jinsi alivyotakasika, Gehazi aliona. Huyu ndiye alimuona yule mama yule aliambiwa mtoto wake amekufa, alafu Elisha akaenda kalala juu yake na uhai ukarudi. Aliona Gehazi, ambaye siku hizo wanasema kwamba huyo mtoto alikuwa ni Yona. Yaani huyo Gehazi aliona, lakini tamaa, roho ya mazoea, kutokutii na uvivu wa kusikiza sauti ya Mungu vilimfanya auwe kizazi cha kinabii. Kizazi cha Eliya na Elisha kilikoma pale kwa Gehazi, kwa sababu hakikuachiwa mtu mwingine. Wataalamu wanatuambia ndio maana mifupa ya Elisha ilifufua, kwa sababu hakikuwahi kubaki kuendelea kuoperate. Haleluya! Kwa hiyo ile mifupa ilienda na nguvu. Unakumbuka? Kwa nini mtu mwenye tamaa anataka kufanana? Kwani kilichokuwa kinamfanya atake kukaa juu ilikuwa nini? Fedha. Alitamani fedha aliyokuja nayo mwenye ukoma. Alitamani vitu vya dhahabu alivyokuja navyo mwenye ukoma. Tamaa inaweza ikakufanya ukakaa na mtu mwenye kusudi, lakini usipokee kitu cha kikusudi kikakusogeza mbele. Watu watasema yule anamtumikia mtumishi wa Mungu, si ajabu naye atakuwa ana nguvu za ajabu. Utashangaa unatembea ni Ikabodi. Kwa nini? Roho ya mazoea, roho ya kutokutii, tamaa ya kupenda vitu na tamaa ya jina vinaweza vikakupishanisha na kusudi lako, na ukakaa na mwenye kusudi, lakini usipate mafuta wala usiheshimike, bali ukarudi chini sana. Leo hii tunamsoma Gehazi kama mtu aliyekufa na ukoma. Kwa nini? Wakati mponyaji alikuwa naye. Roho ya mazoea. Hamna kitu inaua watu kama roho ya mazoea makanisani. Mungu umemzoea kiasi kwamba kila asubuhi unamwambia tu, Jumapili leo nitatoa 10,000, nitatoa 5,000. Kwenye ibada katikati, mimi nitaenda Jumapili, kwa sababu wewe unafikiri uko juu sana. Unyenyekevu ni gharama, watumishi wa Mungu. Unyenyekevu ni gharama. Mtu wa mwisho ambaye tunamsoma kwa leo anaitwa Lutu. Huyu ni mtu wetu wa mwisho kwa leo, na muda wetu utakuwa umesogea. Anaitwa Lutu. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo 13, isomee mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi tano anasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Mstari wa pili anasema, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
Mpaka mstari wa 5. Ndiyo. Bwana asifiwe. Mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Bible inasema hivi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba, no, mstari wa 13, mlango wa 13. Mwanzo 13 mstari wa kwanza. Anasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Nataka uangalie zile koma zilizowekwa pale. Narudia. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Mstari wa pili. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Huu ni utajiri wa Abrahamu. Lakini hapa juu amepanda pamoja naye nani? Lutu. Hana kitu. Mstari wa 3. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwapo hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza. Naye Abraham akaliita jina la Bwana hapo. Mstari wa 5. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Aliyesafiri pamoja na Abraham. Aliyesafiri pamoja na Abraham. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kilichomfanya Lutu awe na makundi ni kuambatana na Ibrahim. Wakati wakiambatana na Abraham, aliongezeka. Alipanda pamoja naye kama mzigo. Lakini hapa tayari amekuwa na matuo, tayari amekuwa na nyongeza, tayari amekuwa na mengine. Kinachomfanya atembee na Abraham ni kwa sababu ya maongezeko ya maisha ya Abraham yanamfanya na yeye Anufaike. Lakini hebu ona mwisho wa Lutu. Aliishia wapi? Sodoma na Gomora. Haleluya. Akaenda huko. Jaribu kufikiri, wewe mtumishi wa Mungu, Bwana wako amesimama hapa. Haleluya. Watu wa Mungu, tutaanza madarasa ya uongozi, lakini hebu tuseme kidogo hapa. Kiongozi wako amesimama hapa, anaangalia huku, alafu anakwambia hivi, chagua mahali unakotaka kwenda huku unakoona. Hekima ya kawaida ingesemaje? Hekima ya kawaida ingetakiwa ujibu nini? Tumesimama hapa, na hii inatokea sana watumishi wa Mungu. Sasa labda kwa sababu mimi pia huwa ni shule kwangu, inatokeaga unaongozana na watu, ni watoto wako, unajifika mahali unabeba mabegi yao ili kuwaonyesha kwamba hivi ndivyo kiongozi anatakiwa kuwa, na wenyewe unajisikia comfortable. Sawa jamaa, umefika mahali Abraham anasema, Bwana tusigombane, mimi na wewe ni ndugu, wewe ni mtoto wa mdogo wangu. Sasa hapa kuna mambo mengi, uwanda mkubwa, chagua. Bible inasema hivi, macho yake yalielekea jangwa la Soari, akaliona kama ni garden ya Mungu hivi, akasema nikishuka hapa huyu mzee huyu dakika 20 tu nimemfuta kwenye utajiri. Roho ya mashindano ndani. Akasema mimi nimechagua huko. Abrahamu akasema nenda. Alafu Abrahamu akaenda mahali ambako hakuna ustawi. Njoo nikwambie kitu. Mwenye kusudi anaweza akakaa jangwani na akalifanya jangwa kuwa na maji na maziwa. Mwenye kusudi anaweza akakaa mahali pakame na akapafanya watu wakaishi. Lakini mtu asiye na kusudi anaweza kukaa kwenye chemichemi ya maji na bado akaikausha, au hiyo chemichemi ya maji ikazaa ukiwa, ikazaa utasa, ikazaa ububu, ikazaa kuchelewa. Na ndicho kitu kilichotokea kwa Lutu. Alifikiri kwamba kwa kwenda kule amefanikiwa, alafu atamfuta baba yake mdogo kwa utajiri. Asijue kwamba mbingu imeenda na Abraham na haijaenda na Lutu. Cheki picha la kwanza, anaingia tu kwenye ile nchi, anatekwa yeye na familia yake na watu wote alionao na ng'ombe alizonazo. Alafu inamlazimu Ibrahim kutoka kwenye kiti chake kwenda kupigana kumrudisha ndugu yake, alafu anamrudisha, anamwambia kaa. Hiyo tu haikupi picha? Hauoni kama ni kataa kekundu kanawaka kwamba wewe huko ulikokuja huko peke yako? Umewekwa na wapi Ibrahim anatekwa? Lakini viburi. Sasa kwanza sijakuomba, ulijileta mwenyewe. Hamjawahi kusikia watu unamsaidia after all sikukuomba, ulikuja tu, hata sijui nani alikupa habari zangu, lakini umemsaidia. Haleluya, Bwana asifiwe. Mtu mwenye kusudi angemwambia Ibrahim, acha tutengeneze mazingira mazuri ya watu wetu wanaosimamia mifugo, tuone namna ya kutunza mifugo yetu pamoja, kwa sababu mimi bila wewe siwezi kustawi. Lakini yeye aliangalia kwamba baada ya muda mfupi nitakuwa na magorofa, nitakuwa na majumba, nitakuwa na kile. Na ndivyo wengi tulivyoko hapa leo tunavyofikiri kwamba mimi nikiingia tu pale nitatoboza upande wa pili. Ni sawa, utatoboza, lakini kumbuka, agano linafunga kusudi lako, linafanya usinyae, linafanya usiongezeke, lakini pia linakufanya udumae kwenye mfumo wa ufahamu. Na usipoangalia vizuri utajikuta kwamba miaka yako yote unatumikia watu, hujawahi ishi kusudi lako.
Siku zote unapojiatachi na agano, amini kusudi la mtu, unaishi kwenye kusudi la mtu, uishi agano lako. Sawa, kuna watu ambao lazima uishi kwenye kusudi la mtu ili kusudi lako litokeze. Kuna uwezekano. Lakini je, tunapoingia kwenye hilo kusudi, Mungu tunakuwa naye? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe.